Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Wasafi TV baada ya kuwa wameposti Tems kushinda tuzo ya Grammy katika kipengele cha Best African Music Performance ambako ameshinda kwa wimbo wake wa Love Me Jeje. Sasa watu wengi wamekuja na kuanza kuwazungumzia Watanzania na nimetoka kuletea comment ambazo watu wameweza kumtaja sana Zuchu kwamba Zuchu vipi, mbona yeye ashindi? Wengine wakasema kwamba Zuchu anaimba kuliko Tems. Sema ndio hivyo, wanachotuzidi ni lugha pamoja na exposure, lakini wanachokiimba tunawazidi sisi. Huyu akaja akasema kwamba tatizo anasema kwamba tuzo ya Afrika inatolewa mapema hata kabla ya tamasha lenyewe kuanza. Eti tuzo ya Afrika inatolewa mapema hata kabla ya tamasha lenyewe kuanza. Kwa sababu kwamba sio za Afrika tu, tuzo nyingi tu zimetolewa mapema mbona. Yakasema pia kwamba I always love to see Davido fans crying. Yakasema pia kwamba 2026 Grammy nomination will include Simba. Huyu akaja akasema amen, kwa sababu kwamba labda Simba Sport Club. Huyu akaja akasema pia kwamba kitabia cha kumfananisha Ayra Starr na huyu muache jamani, Tems ni level nyingine. Kwa sababu kwamba kaka unatumia vocha gani? Hata kule X nilikuta watu wanamfananisha Ayra Starr na Tems kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba utakuja DM kama upo na nania, ila mkata viuno na mtu mwenye kolabo na J. Cole, Future na Drake hapana ise. Yakasema pia kwamba Diamond Platnumz vipi, ama yeye bado anasema amewaweka kwa mfumo tu. Huyu akaja akasema pia kwamba anachukua mwakani, save this post. Kwa sababu kwamba mbona mfalme yeye hamumsemi jamani, akatuwakilishe. Akasema pia kwamba ipo siku hata wasanii wetu watawafunika wa Nigeria. Huyu akaja akasema bado sana kwa wenzetu. Bado sana kwa wenzetu. Kwanza show wanazozifanya anasema kwamba huko nje hatujawafikia. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi naona sawa, sema walistahili Rema na Asake na Wizkid na Davido kuliko Tems. I say ni maoni yangu tu lakini. Huyu akaja akasema ni kweli kabisa, ila ndo hivyo tena. Kwa sababu kwamba hao wote hawakuwa na wimbo mkali kumzidi Tems. Kaangalia category, hawachukui Grammy kisa jina la mziki. Kisa jina la msanii ni muziki. Kwa sababu kwamba hiyo ni category ya performance ya mzee. Anasema kwamba mimi naona kama wamependelea hivi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe ukisikia performance unaelewa nini kwanza? Maana inawezekana kwamba maana inaweza ikawa ni shida hapo. Kwa sababu kwamba sasa huyu demo ana perform vipi hadi kumzidi kina Davido, Burna Boy au ni kubebwa tu. Yakasema pia kwamba where is Diamond Platnumz? Huyu akasema kwamba Mbezi Beach. Kwa sababu kwamba Bongo bwana, msikurupuke hizo tuzo kwanza, kwamba msikurupuke na hizo tuzo kwanza kulaumu wasanii wa Tanzania. Hivi hizi tuzo zimejaa uchafu ndani yake. Kuna michezo ya ajabu ajabu sana na hupewi tu hivi hivi, unauziwa au unapewa kwa masharti na makubaliano maalum. Huyu akaja akasema pia kwamba toa uthibitisho, acha kupotosha watu wewe. Akasema kwamba hebu toka hapa muongo wewe, ulisikia wapi? Huyu akasema pia kwamba so nataka kusema Tems kazi zake hauzioni au? Huyu akaja akasema pia kwamba congratulations sana my baby girl. Huyu akasema pia kwamba talent speaks. Anasema kwamba and that is the truth. Anasema kwamba it pays to be the original. Anasema kwamba wasanii wetu jamani, inatakiwa mfanye kazi sana kwenye muziki wetu. Huyu akaja akasema pia kwamba Tems alishinda kipengele cha the best melodic rap Performance mwaka 2023 sio 2024. Yakasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba msipokazana kuimba miziki ya kwenu mtashuhudia mengi sana. So huyu hapa anawaambia Watanzania kwamba wasanii wa Tanzania kwamba inatakiwa waimbe miziki ya kwao na sio kukopi. Haya bwana, huyu akaja akasema yanaimbia siasa, unategemea achukue Grammy. Anasema kwamba haya majamaa yasipobadilika yataendelea kuzisikia kwenye magazeti. Akasema kwamba nimecheka sana comment yako. Akasema kwamba wewe mjinga, kwani umelazimishwa kucomment? Kwa sababu kwamba Grammy haina maana toka zamani. Nasemaje? It is a fraud award. Tiwa yani aibu sana. Hata kule USA wanajua ni scam. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi kiukweli huyu mwanamama mimi waga simuelewi, naona anabebwa tu na shape yake tu, maana sijui huwa anaimba nini au anasoma na au anasoma na kwamba au anasoma au anaongea. Huyu akaja akasema tuko wengi, kwa sababu kwamba tatizo tukiongea tunaambiwa eti ni wivu. Anasema kwamba sipendi, yani ukipishana mtazamo tuna mtu eti unakuwa na wivu. Anasema this society shake my head, kwa sababu kwamba jifunze muziki kwanza ndo uje ndo utamuelewa. Akasema pia kwamba anasemaje? Anasema love jeje izidi Komasava never, ndugu yangu, unadhani hiki Kiingereza ndio ubora? Anasema anasema kwamba sema vito vipo tayari kwao. Anasema hakuna namna hata kwa ukubwa wa nyimbo tu haijafikia Komasava. Kwa sababu kwamba sasa Grammy hawachukui kisa kwa ukubwa au nyimbo, ndugu yangu, ndio maana hata hiyo Komasava kwenye category haipo Grammy. Wana kwamba kwenye category haipo. Grammy wanachukua kwa sababu ya uzuri wa nyimbo. Tatizo wa bongo kelele nyingi na tunaamini nyimbo kali ila wenzetu hawako hivyo. Fuatilia Waafrika wote waliowahi kuchukua Grammy, hakuna nyimbo inayochukua kisa kelele, ni just good and quality song.